Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji, karibuni tena ndugu zangu katika iman katika halaka yetu ya saba katika kipindi cha An-Nidaat minas Sunna. Tulizungumza kwa kukumbusha tu katika halaka iliyopita juu ya hadithi ya kupiga mswaki. Tulizungumza pia juu ya dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laula an ashuqa ala ummati, kwamba laiti kama nisingetilia mashaka juu ya kuupa taabu umma wangu, basi ningeliwaamrisha watu waswali, ningeliwaamrisha watu wapige mswaki kabla ya kila swala. Lakini tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anapokhiarishwa baina ya mambo mawili, basi anachagua lile ambalo ni sahali kwa umma wake wa Kiislamu. Sasa tunakuta katika hadithi hii hakufanya kuwa ni wajibu kupiga mswaki, isipokuwa alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni katika sunna almustahabba, ambazo ni bora, ni nzuri zaidi na zilizotiliwa mkazo sana kwa umma wa Kiislamu watu kupiga mswaki. Tukasimama katika kuizungumzia hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala, wakati ambapo alipokuwa akijifahari, na hadithi yenyewe hatukuisema, lakini tuliishia katika masala ya kuzungumza swala la fahari kwa wanawake, kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukasema ilikuwa ni kawaida wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake Mtume, kila mmoja alikuwa akijifakharisha kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha kutokana na mwingine. Tukasema kwamba mama yetu Hind alikuwa akijifakharisha kwa kusema kwamba zawajakunna ahalikum wa zawajani Allahu Subhanahu wa Ta'ala baina fawqa sab'i samawati, kwamba baba zenu ndio ambao waliowaozesha nyie, lakini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniozesha juu ya mbingu saba, ndoa yangu ilifungwa huko pamoja na malaika, lakini wala si baba zangu ambao walioniozesha. Tukazungumza pia mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, pambali na kujifahari katika hadithi hii, pia alikuwa akijifahari juu ya kwamba yeye ndiye pekee aliyeolewa akiwa ni bikra. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa akiwa ni msichana mdogo, kwa hiyo akapata bikra yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke pekee ambaye ni mama yetu Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na kisha tukazungumza wivu wa Aisha pindi alipokuwa akimuonea wivu mama yetu Khadija kwamba yeye ameolewa akiwa ni thayib, lakini yeye ameolewa, Bibi Aisha kaolewa akiwa ni bikra. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtajataja Bibi Khadija? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ya kwamba yeye ni pekee aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi ambapo walivyomkataa watu. Umeona, walivyomkataa watu Bibi Khadija yeye alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walivyomkimbiza watu yeye Bibi Khadija alimstiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija kafanya mambo mengi sana juu ya Uislamu huu mpaka hapa tulipofika. Basi yeye Bibi Khadija kwa mali zake zote ana mkono wake kabisa wa imara katika kueneza Uislamu. Ndugu zangu katika imani. Kisha tukazungumza ya kwamba Bibi Khadija ni katika moja ya wanawake watatu ambao ni wakamilifu duniani, wanawake bora duniani ambao hawataweza kupatikana wanawake wengine bora kuliko hawa watatu. Tukasema kwamba wa kwanza kabisa ni Mariam ambaye ni mama yake na Mtume Isa alayhi salam, na wa pili tukasema ni mke wa Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja kwa kusema wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna, kwamba Mwenyezi Mungu katia mfano kwa wale wanawake, kwa wale watu walioamini kumpigia mfano mke wa Firaun. Idh qalat, pindi aliposema rabbi bini li indaka baitan fil janna, ewe Mwenyezi Mungu naomba unijengee nyumba katika pepo. Na kisha tukazungumza mwanamke mwingine watatu ni mama yetu Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa kwamba mwanamke watatu yuko katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni izza kwetu sisi, ni utukufu kwetu sisi.
Na kisha nikajaribu kuwanasihi wale vijana ambao wamejiandaa, wana chochote wanaweza kupata baadhi ya matumizi madogo madogo hayawapi shida, kwamba wasiogope kuoa, kwa sababu ikiwa unaogopa kuoa eti kwa sababu huwezi kupata mwanamke ambaye ni mzuri zaidi aliyeteremka kutoka mbinguni, tabia zake ziko kama vile unavyotaka wewe, basi hizo mwanamke huyo itakuwa ni ngumu sana kumpata, kwa sababu wanawake tayari wameshakamilika, wako watatu waliokamilika kuliko wanawake wengine. Hawa wengine waliobaki twabaki twafanya subra kulingana na vile ambavyo wanavyotaka wao na vile ambavyo wanavyopenda, na pia kwa vile walivyo ndivyo inavyoonyesha ukamilifu wao, kwa sababu hakuna mkamilifu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, tunazungumzia katika masala yanayohusiana na swala zima la kupiga mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini amelihamasisha swala hili? Kwa sababu tumezungumza katika halaka iliyopita kwamba Mtume alayhi salatu wasallam anasema an-nadhafatu min al-iman, kwamba ukimwona mtu ni msafi basi pia hiyo yaonyesha kwamba ni namna gani alivyokuwa msafi katika moyo wake. Tukazungumza pia aya nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia swala la usafi kwamba hakika Mwenyezi Mungu inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Pia Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kutubia na anapenda wale ambao wenye kujitaharisha katika nafsi zao na miili yao. Sasa kupiga mswaki, ndugu zangu katika imani, ni moja katika dalili zinazoonyesha juu ya usafi wa mtu. Kwa hiyo tukasema kwamba ni hadithi sahihi na ni masala, ni hukumu ya kupiga mswaki ni mustahab kwa kila Muislamu, ni wajibu kwake, inapendeza sana kutumia mswaki kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amefundisha suna hiyo. Na tukasema tukatoa ahadi kwamba tutazungumzia juu ya hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anhu wakati alipokuwa akijifahari, na tukagusia kwamba hadithi hii ina faida nyingi ambazo tutakuja kuzitoa kwa ajili ya manufaa yako wewe na mimi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi chetu, na kukumbusha pia tuko katika kipindi cha An-Nidaat Minas Sunna, kipindi kinachokuletea hadithi mbalimbali za Mtume ambazo zina mafundisho makubwa muhimu zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tukiingia kabisa katika hadithi yetu, ni hadithi ambayo amepokea Bibi Aisha. Qalat Aisha, Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia kwa kusema kwamba inna min ni'amillah, hakika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama tuwufia fi baiti, alifariki akiwa katika nyumba yangu. Amesema kwamba kila mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akijifahari kwa neema aliyopewa na Allah. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia kwa kusema kwamba miongoni mwa neema kubwa niliyopewa mimi Bibi Aisha ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alifariki sallallahu alayhi wasallama akiwa katika nyumba yangu mimi. Yani akiwa katika nyumba yake Bibi Aisha anakusudia nini? Kwamba akiwa katika chumba chake Bibi Aisha, na wala si katika chumba cha mwanamke mwingine. Wa fi yaumi, tena katika mambo mengine yanayoonyesha kwamba ni fahari kwa mama yetu Aisha kwamba Mtume pia alikufa katika siku ambazo ni zamu ya mama Aisha. Kwa nini Mtume Bibi Aisha anazungumza kwamba tena mbali na kuwa kafia chumbani kwangu, pia ilikuwa ni katika siku zangu? Ni kwamba baada ya Mtume kupatwa na maradhi akaugua, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba aende akaugulie kwa mke wake Bibi Aisha. Akaomba idhini kwa yule ambaye aliyekuwa ni mwenye zamu. Lakini maswahaba wale wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamjua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda sana Bibi Aisha zaidi tena zaidi. Na swala hilo halina adala katika masala ya Uislamu. Unapokuwa na wake wawili alafu ikawa mke mmoja unampenda zaidi kuliko mke mwingine, hayo ni masala ya nafsi, ni masala ya moyo. Lakini masala ya ambayo ni wajibu kwa mwanaume mwenye kumiliki wake wawili watatu, anatakiwa awe ni mwadilifu katika matumizi na pia katika zamu, kwamba ukiwa kama umehemea huku, umenunua chakula nyama huku, basi na huyu mke mwingine pia naye apate nyama. Ukiwa umehemea pengine dagaa huku, huyu naye pia apate dagaa. Ukiwa pia umehemea huku pengine labda mchele kilo 10, huku pia mchele kilo 10. Umenunua jilbabu huku na huku pia ununue jilbabu. Hiyo ndio adala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia katika Qur'an. Lakini pia kuna masala mengine ambayo Mwenyezi Mungu kayagusa katika masala ya kupenda, akasema walan ta'dilu wa in harastum, hamtaweza kufanya uadilifu hata kama mtajitahidi. Mtume s.a.w alikuwa anajitahidi awapende watu wote katika daraja moja, lakini haikuwezekana. Mapenzi ya Aisha yalizidi juu ya wake zake wengine ambao waliokuwa wako hai. Ndugu zangu katika imani, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaomba wale wake zake kwamba aende akaugulie kwa mama yetu Aisha, bado ilikuwa siku zake hazijafika za Aisha, Mtume zilikuwa hazijafika Mtume kwenda kwa Aisha za halali kabisa ambazo ndizo alizozipanga Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale wake zake wakatanazal, wakamruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaridhika katika nyoyo zao, wakakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nenda ukaugulie kwa mdogo wetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pale kwa njia kabisa ya halali, sio kwamba alidhulumu mwingine. Na baada ya hapo akawa ameenda kuugulia kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Baada ya maradhi kuzidi, kisa anachokizungumzia Bibi Aisha hapa, anasema sio kwamba Mtume alikufa katika siku ambazo ni za mmoja katika wake wenzangu, la, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa katika siku ambayo alikuwa anastahiki yeye kuwa kwangu, na mimi nilikuwa nastahiki kuwa na Mtume kwa sababu ni zamu yangu. Siku hiyo ndio aliyokufa. Nadhani umenielewa vizuri mtazamaji wangu. Kwa hiyo Bibi Aisha anasema ni katika moja miongoni mwa neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amenineemesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa katika chumba changu mimi. Na mbali na hapo pia Bibi Aisha akazidi kuweka wazi, akasema sio kwamba ni kufa tu kwamba amekufa katika chumba changu, bali katika siku zangu ambazo ni za kawaida ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezipanga kwa wake zake. Kwa hiyo Mtume alikufa katika chumba changu, tena katika siku zangu ambazo Mtume alikuwa amepanga katika amewapangia wake zake. Asema baada ya hapo ni neema pia kubwa, sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa katika chumba changu katika siku zangu, bal alikufa Mtume alayhi salatu wasalam wa baina sahri wa nahri, Mtume akiwa katika miguu yangu na kifua na shingo langu nimempakata hivi. Angalia ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda mke amuuguze mumewe. Angalia ni jinsi gani Uislamu umefundisha kwamba mwanamke unapokuwa umeolewa basi ujue masuhulia ya kuugua mumeo yote yako juu yako, wala si kwa ndugu zake, kwamba wewe ndio unatakiwa mfulie nguo, umuogeshe, wewe ndio unatakiwa umfanyie mambo mbalimbali ambayo ni ya ndani kabisa, sio mtu mwingine tu ndio aje huko alafu amfanyie mumewe na wewe ukiwepo kwamba hata yule kwanza ni ndugu yake. Uislamu haukuamrisha hivyo. Aisha radhiallahu ta'ala anha anajisifu, anajifahari kwa tena fahari yenyewe ambayo ni mustahaba, ni nzuri, kwa sababu unaonyesha ni namna gani anaonyesha Bibi Aisha ni namna gani alivyokuwa akimpenda mume wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema tena sio kwamba Mtume kafia chumbani kwangu au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika alikufa katika siku zangu, bali Mtume amekufa akiwa baina ya miguu yangu na shingo langu nimempakata hivi, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Aisha radhiallahu ta'ala anha anaendelea kusema wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamaa baina riqi wa riqihi. Angalia, asema na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanineemesha mimi Bibi Aisha wakati alipokusanya mate yangu mimi Aisha na mate ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inda mautihi alayhi salatu wassalam, wakati alipokuwa akiaga dunia kipenzi cha Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Tibta hayyan wa mayitan ya Rasulallah, hakika ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu umekuwa mzuri ukiwa ulikuwa mzuri wakati ulipokuwa hai, na pia umeendelea kuwa ni mzuri wakati umekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurehemu sallallahu alayhi wasallam.
Bibi Aisha anasimulia mambo haya ni mambo muhimu sana ambayo yanatakiwa yawepo ndani ya ujumba. Pindi mnapokuwa mnaishi mkiwa mume na mke, basi vitu kama hivi vinatakiwa viwepo. Tutakuja kuvizungumzia kufafanua zaidi mwisho wa hadithi. Lakini katika hadithi hii Bibi Aisha hakukusudia sifa peke yake kwamba yeye Mtume s.a.w akafa chumbani kwake katika siku zake akiwa Aisha amempakata. Umeona, kubwa zaidi ni kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakusanya mate ya Aisha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tunataka tujue kwamba hayo mate yalikusanywa vipi. Usisahau kuwa tuko tunazungumzia swala zima la kupiga mswaki. Asema Bibi Aisha, dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakari radhiyallahu ta'ala anhu wa biyadihi siwak. Anaanza kusimulia kwamba ilikuwaje. Anasema aliingia Abdurrahman mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwa dada yake. Yani Abdurrahman anamuita Bibi Aisha ni dada yake, au tuweze kusema ni sister yake. Sasa baada ya kuwa ameingia Abdurrahman, alikuwa na mswaki mkononi mwake, anapiga mswaki. Angalia vile maswahaba ambavyo walivyokuwa wakiwalea watoto wao mpaka kuhusiana na swala zima la kupiga mswaki, kwamba walikuwa wakimlea mtoto ajue umuhimu wa kupiga mswaki. Huyo Abdurrahman ibn Abi Bakr sio kwamba alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni hakuwa mtu mkubwa hivyo, lakini alikuwa anajua kwamba mswaki una umuhimu mkubwa sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Sasa Bibi Aisha anasimulia, anasema baada ya kuingia Abdurrahman anapiga mswaki, asema wa ana mustanadun rasul sallallahu alaihi wasallam, na mimi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniegemea mimi, yani nimempakata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alivyoingia Abdurrahman na ana mswaki wake anapiga mwenyewe. Asema faraaituhu yanzuru ilayya yanzuru ilayya ilayhi. Kisha Aisha anasema nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiangalia mimi na kisha anamwangalia Abdurrahman. Aisha anasema faaraftu, nikafahamu annahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhibbu siwak, anapenda sana kupiga mswaki. Sasa unanisikiza vizuri. Aisha anasimulia vile alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masala mazima ya kupiga mswaki. Kwanza kaingia Abdurrahman, Abdurrahman anapiga mswaki. Baada ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwegemea Aisha, yani Aisha ndio kampakata Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo Mtume akawa anamwangalia Aisha, alafu huko anamwangalia Abdurrahman. Bibi Aisha anasema nilivyoona hiyo ishara tu nikajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye anapenda sana kupiga mswaki. Sasa baada ya hapo faqultu, nikasema mimi Aisha, akhudhuhu lak, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unaonaje nichukue mswaki nikupatie? Asema fa ashara birasihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwa kichwa chake kwamba ndiyo, nichukulie huo mswaki unipe. Asema fa ashara birasihi naam, akaashiria kwa kichwa chake ndiyo, nataka huo mswaki. Baada ya kuashiria asema fatanawaltuhu. Aisha anasema nikauchukua ule mswaki kwa Abdurrahman, ni mdogo wangu hana tatizo, nikamwambia nipe huo mswaki. Bibi Aisha akachukua ule mswaki. Falamma akhadha, wakati Bibi Aisha alipochukua ule mswaki, yani unasawiri kwamba tayari ule mswaki upande mmoja umepondwa na Abdurrahman, upande mwingine wa kushikia haujapondwa. Sasa baada ya kuwa ule upande wa pili haujapondwa, ina maana Bibi Aisha hataweza kupigia mswaki sehemu ambapo alipokuwa akipigia ndugu yake, na wala hataweza kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mswaki apigie ile sehemu ambayo alikuwa akipigia shemeji yake. Na pia Mtume alayhi salatu wassalam hataweza kuutafuna ule mswaki kwa sababu tayari yuko katika maradhi ambayo maradhi yamemzidia, maradhi ya shida sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana afya, hawezi sana kuutafuna ule mswaki mpaka uwe tayari kwa ajili ya kupigia. Haya, unasawiri kwamba hapo sasa Bibi Aisha atafanya nini? Ndugu yangu katika imani, asema Bibi Aisha, falamma tanawaltuhu, wakati nilipouchukua, asema Bibi Aisha, falayantuhu, nikaulainisha, Nikauchukua ule mswaki nikaulainisha huku sehemu ya pili ambayo haijatafunwa na Abdurrahman. Asema Bibi Aisha akauchukua ule mswaki akaanza kumtafunia mume wake ambaye ni kipenzi cha ummati Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha akauchukua ule mswaki akawa anautafuna polepole, akautafuna akautafuna mpaka ukalainika. Baada ya kulainika ule mswaki, asema faataituhu, nikampa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam auoshe na maji, na wakati karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupokea ule mswaki na yeye akapigia pale pale ambapo alipotafuna Bibi Aisha, na yeye Mtume alayhi salatu wasallam akatafuna pale pale. Kiufupi nikisimamia hapo kwanza nikukumbusha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye anajua romantic, anajua ni mapenzi ni vipi, anajua namna ya kuyatengeneza mapenzi, kwa sababu imethibiti katika hadithi zingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakunywa sehemu ya kikombe chake pale ambapo aliponywea Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Allahu akbar, subhanallah. Ndugu zangu katika iman, tumwangalie Mtume ni namna gani alivyokuwa akiishi na hasa na wake zake, kwa sababu tukimwangalia Mtume vile alivyokuwa akiishi na wake zake, basi ndio tutatambua kwamba umuhimu wa kuyatengeneza mapenzi kwa mke na mume uko vipi. Kwa sababu kuna watu, ndugu zangu katika imani, subhanallah, Mwenyezi Mungu awaongoze, vitu hivi havipo, lakini ni vitu ambavyo vipo kisheria, Uislamu umevihalalisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ule mswaki pale ambapo aliposwakia Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, alipotafuna Bibi Aisha, Mtume naye akapigia mswaki ile sehemu. Baada ya kupigia ule mswaki sehemu ile ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, asema fashtadda alaihi, yani ule mswaki nilivyokuwa nimeutafuna sikuutafuna vizuri, ukalainika zaidi, ikawa naona kama vile kuna mashaka kuupigia ule mswaki. Aisha anamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala katika mapaja ya Bibi Aisha. Bibi Aisha kamkumbatia, kampakata Bibi Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapiga ule mswaki, lakini yani katika kupiga kwake kuna uzito, kuna ugumu kidogo. Bibi Aisha asema fatanawaltuhu, nikauchukua tena ule mswaki. Waqultu ulinhu lak. Angalia matamshi ya kimapenzi, matamshi ya kimahaba, matamshi ambayo yanayoonyesha kile kilichokuwepo baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake radhiyallahu ta'ala anhunna. Bibi Aisha anarudia tena kumwambia mume wangu, unaonaje nikulainishie tena? Asema fa ashara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam birasihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha ishara pia kwa kichwa chake, akamwambia ndio, mswaki huu bado ni mgumu mgumu, wanisumbua sumbua, nilainishie tena. Unaona Mtume anavyodeka mbele ya mke wake Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bibi Aisha asema fatanawaltuhu, nikauchukua ule mswaki. Asema falayantuhu bilisani biasnani wa lisani, asema nikaulainisha kwa meno yangu ndani ya mdomo wangu. Allahu akbar. Asema baada ya kulainisha, faataituhu, nikampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaka, akapigia mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam ule mswaki ambao niliotafuna mimi. Asema fajtamaa, angalia Bibi Aisha anasema fajtamaa riqi wa riqu rasul sallallahu alaihi wasallam fi akhir hayatihi, asema yakajikusanya mate yangu mimi na mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya kinywa tahir, kinywa kitukufu cha mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu katika imani, wataka mapenzi mengine zaidi ya hayo? Ikiwa wameweza kupigia mswaki mmoja tu, haya hivyo vitu vingine vya ndani vikoje? Tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua, lakini tuchukue mafunzo, knowledge ambayo Mtume sasa alikuwa akiitumia katika kuishi na wake zake. Tutakuja kufafanua hadithi hii, masala ya kijamii yanayoambatana na hii hadithi. Usibanduke kwenye TV yako hapo, usiondoke. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mswaki, akapiga mswaki. Kwa hiyo yakajikusanya mate ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mate ya Bibi Aisha. Asema wakana bijiwari rasul. Bibi Aisha anaendelea kusema ilikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kitu kama sahani, umeona, ambalo ndani yake lina maji.
Fakana yadaa yadahu lhabib alayhi salam, akawa Mtume saa salam anaweka mkono wake katika kile chombo, thumma yamsah bihi wajhahu, kisha Mtume saa salama anaosha uso wake, wayaqulu, na anasema la ilaha illa Allah, hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Inna lilmauti sakarat, hakika kina kifo, hakika kina kifo maumivu. Inna lilmauti la sakarat, hakika kifo kina maumivu, kifo kina sakaratul mauti, kifo ni kigumu, sio jambo jepesi ndugu zangu katika imani, swala zima la kifo. Angalia, huyu ni mtukufu wa daraja, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kifo, anasema hakika kwa yakini kifo kina shida, kifo kina kaulevi ulevi wa kifo. Wakati mtu anapotaka kufa anapata shida, hakika kifo kina dhiki. La ilaha illa Allah, inna lilmauti sakarat. Mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anatamka kalima tauhid, kalima ya shahada kwamba la ilaha illa Allah, hakika kifo kwa kweli kina shida, mtu anapokuwa anakufa anapata maumivu makali. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika iman, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Bibi Aisha anaendelea kusema kwamba thumma nasaba yadahu, kisha akanyosha mkono wake, fajaala yaqul, akawa anasema Allahumma Allahumma fi rafiqi al-a'la, akawa anatoa ishara kwamba basi tena ndo hivyo, na kwenda kwa Mwenyezi Mungu rafiki yangu wa juu, na kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii ina mafundisho mengi sana ambayo tunayoyapata. Miongoni mwa mafundisho haya ndugu zangu katika imani ni hayo tutakayokuja kuyataja katika halaka yetu inayokuja. Usiondoke hapo kwenye TV yako, jitahidi kuwa na subra. Kaa ndugu yangu katika imani, ujitahidi kufuatilia ni mafundisho gani tunayotoa katika hadithi hii. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.